Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kuona burudani mpya ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia tunasubiria mpaka yule mmoja atangazwe kwenye upande wa mchezaji bora, yani Men's Player of the Year, lakini pia kwenye upande wa kocha bora ambapo ameingia Jurgen Klopp, ameingia Nagelsmann, lakini pia ameingia na kocha wa klabu ya Bayern Munich, lakini pia huku ameingia Kevin De Bruyne, ameingia Robert Lewandowski pamoja na Manuel Neuer. Bwana, neo story kuhusu UEFA Champions League. Hapa unaona kama vile kibango hivi kimeinuliwa na kamisa bwana kuruhusu idadi ya wachezaji watano kuingia uwanjani. Bwana, habari ni kwamba rais wa Union of European Football Association UEFA Alexander Ceferin amethibitisha ya kwamba substitution au wachezaji wale wa ziada wataruhusiwa kuingia mpaka watano, lakini hapo mwanzo ilikuwa ni wachezaji watatu, lakini sasa hivi msimu mpya wa Champions League utaruhusiwa wachezaji watano kufanyiwa mabadiliko, yani watano watatoka na watano wataruhusiwa kuingia. Ni uwezo tu wa timu kuweza kubadilisha hao wachezaji, lakini kama hawataki basi watatumia hata mmoja, wawili, watatu, ni wao, ila mwisho wa kufanya mabadiliko ya wachezaji ni wachezaji watano. Rais wa shirikisho la UEFA Alexander Ceferin amethibitisha taarifa hiyo. Bwana, tunaenda kushuhudia uhondo wa aina gani kwenye Champions League, wachezaji watano. Hebu chukulia klabu kama Barcelona hivi, Chukulia mfano huku nje kuna mtu kama Sergio Roberto, Nje kuna Frenkie de Jong, Nje kuna mtu kama Lionel Messi labda hakuanza kwenye hiyo mechi. Huku nje kuna Ansu Fati, kuna Ousmane Dembele. Mwanamichezo, nini ambacho unaenda kukiona hapo kwenye matokeo? Tuchukulie klabu kama Juventus. Ronaldo labda yuko zake ndani pale. Nje kuna Paulo Dybala, kuna Cuadrado, kuna Bentancur. Bwana, ni burudani ya aina yake ambayo inakwenda kutokea bwana kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini sasa hivi mabadiliko yatakuwa ni ya wachezaji watano. Je, mwanamichezo, wewe kama mdau wa soka, sheria hii unaionaje ya kuruhusu wachezaji watano? Ni sahihi au si sahihi? Drop your comment hapo. Mimi naitwa Edmula, tumekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.